Kwa raha zangu na familia yangu. Wewe kama unataka kununa, niendelee kuninunia tu mjini. Unanisaidia nini? Una faida gani na mimi? Kipi kikubwa ambacho mimi nikikukosa wewe kwenye maisha yangu utanisaidia? Kwa hiyo kila mmoja na aishi kivyake. Kuna watu mjini huko, kuna watu mitaani huko, yeye anajifanya kama yeye ndio bausa wa mtaa, anajifanya yeye ndio kama mtaka ushika yeye. Hutaki mwenzako afanye kitu fulani, unahisi wewe umefanywa. Akifanya hiki mama, unahisi wewe ndio umefanyiwa. Akicheka mtu mama, umechekwa. Uchekwa una nini kipya wewe majambo? Eh?
Kama ulivyomsikia hapo marehemu Hadija Shaibu almaarufu kama Dida Shaibu katika kipindi chake cha Mashamsham. Hii ni kumbukizi ya Dida. Bado tumeendelea kuwa na majonzi kuweza kuondokewa na kipenzi chetu Dida Shaibu, na hapa nimekuletea kumbukizi yake tangu alipoanza kazi Wasafi TV, na kipindi ambacho alianza kutangaza ni kipindi cha Mashamsham. Dida anza rasmi katika safari yake ya utangazaji hapo Wasafi TV kupitia Wasafi FM kipindi cha Mashamshamu mnamo tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2019. Dida ndio rasmi alianza safari yake ya utangazaji katika kipindi cha Mashamshamu, na kipindi hicho mwanzo kilikuwa rushwa kwa wiki mara moja. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi mida ya saa 4 mpaka saa 7. Mashamshamu yaliweza kulindima katika Wasafi FM, huku akiwa mtangazaji pekee kabisa ambaye aliweza kusimamia show mwenyewe hapo katika studio za Wasafi. Dida aliweza kusimama mwenyewe kabla hajaja Juma Lokole pamoja na Idris Kitaa, lakini kadri ya siku zilivyozidi kwenda Dida alizidi kukinogesha kipindi hicho cha Mashamsham na kukifanya kiwe na wasikilizaji wengi sana kutokana na umahiri wake ambao alikuwa akiutangaza katika kipindi hicho cha Mashamsham. Na baadaye miaka ya 2021 mwanzoni kabisa aliweza kupata wenzake ambaye ni Idris Kitaa pamoja na Juma Lokole, wakawa wote wameweza kuungana katika kipindi hicho cha Mashamsham kuweza kukiendesha hapo Wasafi FM. Hili ni jambo kubwa sana ambalo kiukweli Dida ameweza kuacha pengo Wasafi kutokana na utangazaji wake uliweza kupendwa sana na mashabiki ambao walianza kukifuatilia kipindi hicho cha Mashamshamu. Na leo hii tunapozungumzia Mashamsham, basi hatutomuona tena Hadija Shaibu almaarufu kama Dida Shaibu. Wamebaki wawili tu, amebaki Juma Lokole pamoja na Idris Kitaa. Jambo hili kiukweli ni zito sana mpaka limeweza kuwafanya hao watangazaji wawili ambao kwa sasa wameweza kubaki kuingiwa na huzuni kubwa sana kuondokewa kwa ndugu yao huyo, rafiki yao huyo, mtangazaji wao huyo, marehemu Hadija Shaibu almaarufu kama Dida, ambaye aliweza kufanya baraa zito enzi za uhai wake hapo Wasafi TV. Kila mtu aliweza kumpenda, haswa kwa watangazaji mbalimbali ambao aliweza kukutana nao hapo Wasafi TV. Waliweza kumpenda sana Dida kutokana na ucheshi wake, moyo wake mzuri. Alikuwa na moyo wa upendo sana kwa watangazaji wenzake, wafanyakazi wenzake hapo Wasafi TV. Hii ni kumbukizi ya marehemu Dida Shaibu. Tunakumbuka kwamba siku ya tarehe 4 Ijumaa usiku ndiyo ilikuwa siku yake ya mwisho kuweza kuiona dunia, na hatimaye kwa sasa tunamshukuru Mungu kwamba amelazwa katika nyumba yake ya milele. Nasi tutaendelea kukumbuka yale mazuri yote ambayo Dida alikuwa akiyafanya, yale ambayo Dida alikuwa akiyapenda, basi nasi tutaendelea kuyaenzi yote ambayo Dida aliweza kuyafanya haswa katika tasnia ya habari, kuweza kurusha kipindi cha Mashamshamu akiwa pamoja na watangazaji wenzake hao kama kina Juma Lokole. Walikuwa ni marafiki sana ndakindaki, na ndio maana Juma Lokole siku ya msiba mpaka leo hii Juma Lokole aamini kile ambacho kimeweza kutokea ndokewa na rafiki yake huyo kipenzi Dida Shaibu. Dida ameweza kutuacha wakiwa jambo hili kiukweli mpaka sasa bado halijaondoka katika akili yetu, kama kweli Dida hatuko naye tena. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kuyaleta kumbukizi ya Dida wakati alipoanza kazi Wasafi TV kupitia kipindi cha Mashamshamu, kufanya mazuri sana enzi za uhai wake, na huyu hapa ndiye mtoto wake wa kwanza na wa mwisho anayefahamika kwa jina la Samira. Mtoto huyu ambaye kwa sasa yupo chini ya uangalizi wa msanii Diamond Platnumz. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu ambazo tunazileta kila siku. Asante sana kuendelea kuwa nasi.